Na mtazamaji, kutoka viwanjani tuendelee na taarifa zetu, na ni kwamba baraza la makanisa nchini limepinga mswada wa fedha mwaka 2024 na kutaka ubadilishwe kwani utawaumiza Wakenya zaidi. Kwenye ujumbe uliosomwa na mwenyekiti wa NCCK katika eneo la kusini mwa mashariki, yani kama Lower Eastern, Festus Malua, amesema makanisa vile vile yamelaani mauaji ya takriban waandamanaji wawili kwenye maandamano ya wiki hii dhidi ya mswada wa fedha mwaka huu. Msimamo huu wa makanisa unajiri wakati waandamanaji wameahidi kufurika kwenye makanisa Jumapili hii kuhakikisha kuwa wabunge waliopiga kura ama waliounga mkono mswada huu Alhamisi iliyopita basi hawapati fursa ya kuhutubia waumini.
We call for a complete overhaul of the Finance Bill 2024 so that it inspires hope and empowers greater productivity and dignity of life for the people of Kenya. It is important for all the elected leaders to continually remember the warning of God in Isaiah chapter 10, verse 1 to 3, which says, "Woe to those who make unjust laws, to those who issue oppressive decrees, to deprive the poor of their rights and withhold justice from the oppressed of my people, making widows their prey and robbing the fatherless."
Zile taxes ambazo ziko serikali na inataka kuweka, wanaona ziko nyingi sana, zinakuwa mzigo mkubwa sana. Basi langu ningesema kwamba serikali ione kama inaweza kulegeza hiyo, ili hata kama itakuja, lakini ije kwa pole pole, ili yule ambaye analipa hii kodi aweze kusikia, sio kama mzigo ambao hauwezekani kuchukuliwa kabisa.
Na mtazamaji na